Karibu FAABI Electrical Service Provider Ltd, wataalamu wa mifumo ya umeme majumbani pamoja na ulinzi wake. Leo tunamalizia kazi yetu maeneo ya Bagamoyo Kitopeni, mkoa wa Pwani, ambapo tulianza na hatua ya kwanza ujengaji wa sakiti pamoja na uwekaji wa bomba. So hii site unavyoiona ni nyumba ya familia tatu. Kuna familia moja inakaa nje, kuna familia nyingine inakaa upande huu na familia nyingine. So tunaweza tukaenda kwenye eneo la tukio mkaona tulichokifanya kwenye hii site. So tunaweza kaenda na mimi taratibu ukaona tulichokifanya. Na kazi yetu hii imechukua kwa wastani wa siku 3, ambapo siku ya kwanza tulipindua, siku ya pili tukajenga boksi, siku ya tatu tukadrop bomba. Na hapa tunaonyesha site yetu ilivyokuwa. Tumetumia vipimo vyetu hivi, tumetumia pimamaji yetu kuhakikisha kama boksi yetu kweli imenyooka. Tunatumia na tape kuangalia kama kipimo tunatafuta kiko sahihi, na yote mtaona kwenye hii site. Hizi unazoziona hapa ndio unit. Hii ni unit moja ya familia moja, hii ni unit nyingine ya familia nyingine. So unachokiona tulichokifanya kwenye unit hii, basi na unit hii tumeifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo tukiingia kwenye unit moja tukionyesha kile tulichokifanya, basi na cha pili kitakuwa hivyo hivyo. So karibu ujionee kile tulichokifanya na maelezo machache katika site hii. Hapa ukiingia, hiki unachokiona hapa, hii ni corridor, hii ni corridor na hii ni switch yetu ambayo mtu akiingia mlangoni anakuwa na switch yake hii, atawasha, akiwasha anaitumia corridor. Na ukiangalia kipimo cha switch zetu tulitoa sentimita 145 hapa kabla ya floor na tiles, na maana ikija hiyo 45 itapotea, itakuwa kwenye 135, 135, 138. Kwa hiyo umeona kabisa box yetu iko kwenye kipimo standard kabisa ya 145, ambayo tumetoa hizo 5 au 10, kama tutaongeza floor itakuwa iko sawa. Na tukiangalia box yetu vile vile tumehakikisha na pima maji yetu kwamba box imenyooka bila ujanja ujanja wowote. Tutakuonesha hapa box yetu imenyooka vizuri kabisa kwa kuweka pima maji yetu. Unaiona box yetu imenyooka, haina ukaaji wa ujanja ujanja. Na vile vile box yetu pamoja na kunyooka, tumehakikisha box yetu pia kipimo cha horizontal imekaa vizuri pamoja na vertical. Vertical unaiona hii imekaa vizuri kabisa, horizontal nayo unaona imekaa vizuri kabisa. Vile vile tumezingatia upigaji wa plaster. Ukiangalia maki ya huku na maki ya huku iko sawa, kwa hiyo ina maana hii box client akija kupiga plaster inakuwa iko surface kabisa na ukuta pasipo kutoka na nini. Hii ni kwenye corridor hapo, unaona tunaingia, tunatoka kwenye corridor tunaingia hapa ni sitting room. Hii ni sitting room. Sitting room nao unavyoiona hii ni fan regulator, kuna switch hapa na hii box nyingine ni fan regulator. So nayo pia ukiangalia kipimo pia kiko standard, naweza tukakuwekea hapa ukajionea kipimo chetu kikiwa katika muonekano mzuri, na box yetu unavyoiona hii imenyooka. Na vile vile kuna kipimo kati ya switch na switch, ambapo hata ukifunga switch yako unakuta switch imekaa vizuri imenyooka. Na hiyo switch kipimo chake huwa mara nyingi hakitaki kivuke sentimita 2 wala kupungua sentimita 1.5. So ukiangalia hii box yetu hapa kuna sentimita 1, kuna sentimita 1 na pointi sentimita 1 na pointi 8. Kwa hiyo ina maana hii sentimita 1.8 ni kipimo ambacho ni standard. Ukifunga switch inakuwa iko fixed kabisa. Na ukiangalia hata chini kipimo chetu cha chini nacho kimetoka 145 pasipokuwa na ujanja ujanja wote. Umeona hiyo hapo toka vizuri kabisa. Na ukiangalia kwenye pima maji nayo pia vertical utaiona kabisa vertical imekaa vizuri. Vertical nayo imekaa vizuri, hii hapa unaiona vertical imekaa vizuri kabisa, haina shida yoyote.
Na ukiangalia horizontal nayo pia vile vile unaiona kabisa na box yetu imekaa vizuri. Umeona the same na hii vile vile box yetu imekaa vizuri kabisa. Na ukiangalia hii distance ya huku na distance ya huku unaona imekaa vizuri kabisa. Ina maana mtu atakayepiga plaster hana haja ya kuweka timazi, akitumia hii box yetu hapa anapata tayari kipimo ambacho kiko exactly kabisa. So hii ni point ya fan regulator, na hapa nimesema ni sitting room. Unaona tuna socket za kutosha, tuna socket hapa, ameweka kochi lake, anaweza akachajia simu, ana socket nyingine pale, anaweza kana redio yake kwamba hapa imezidi, waya vifaa vimezidi, basi atutumie na nini. Na hapa hii ndio TV wall yake unavyoiona, hii ni socket hapa, tutumie extension kabisa. Kwa hiyo ana socket mbili ambazo zote ni za double, ambapo hii ni moja, hii ni moja. Anaweza kuwa anachomeka vingamuzi viwili, anachomeka TV na redio yake, na hapa hii ni TV socket yake, na unaona kabisa tumwekea bomba inchi moja, maana anaweza akawa na waya zake hata vingamuzi vitatu anaviweka bila shida yoyote. So ukija kwenye vipimo vyetu navyo vile vile hatuja nani hapa, hatujaleta sanaa, zote vipimo vimefuata standard kabisa. Unaona kabisa kati ya boxi na boxi haijavuka sentimita ngapi? Sentimita 2. Unaona tuna 1.8. Unaona? Na vile vile ukiangalia urefu wa chini tumetoa sentimita 45 ambao ni kipimo standard 45. Hiyo hapo 45 yetu ipo vizuri kabisa. Tunakuja kuangalia kwenye pima maji. Pima maji yetu, angalie pima maji yetu tutakavyokaa hapa, uone kwamba kilichofanyika hapa hakina ujanja ujanja. Kusafisha box yako vizuri kabisa. Tunaangalia vertical hii hapa, pima maji yetu hii hapa, na kuonesha kabisa box yetu imenyooka, imenyooka vizuri kabisa. Ukiangalia hata chini huku haina uwazi wowote, iko vizuri kabisa. Umeona kazi imefanywa na mafundi kutoka FAABI ikiwa imenyooka. Ukiangalia na horizontal nayo box yetu umeona ikiwa na muonekano mzuri kabisa na ikiwa imenyooka. The same na hii hivyo hivyo imenyooka, na hii pia hivyo hivyo imenyooka. Pima maji tumeweka vizuri kabisa, na ukiangalia kati ya box na box pia napo hakuna box iliyopinda. Box yetu sisi imenyooka vizuri kabisa hapo unapojionea. So hii ni TV yake huyo client wetu, na unaona kabisa ikiwa na muonekano mzuri. Sawa, tunatoka hapo tunaingia jikoni. Hii ni switch ambayo ni two way. Huyu client akisema anatoka sitting room yake anataka kuingia jikoni, basi anawasha hapa, anakwenda zake jikoni. Hii ndio jiko lake. Hii jikoni, jiko kama unavyoliona, jiko dogo lakini lenye kueleweka. Umeona? So hapo unavyoona, unaona sakiti ilivyo ni kitu kipya kabisa ambacho tumekuja nacho sisi FAABI Electrical Service Provider Limited. So hii ni sehemu ya kupikia. Sehemu ya kupikia hii unavyoiona hapa ni hood. Hii hapa chini ni point ya output ya jiko. So sisi tulichokifanya sasa hivi tumekuja kugundua maclient wengi sana wanaamini kwamba socket zinachafuka, zinakuwa zina muonekano mzuri na nini na nini na nini. Tukasema hapana. Tukaja na wazo ambao tukasema kwamba hizi socket sasa tunazihamisha, tunazileta pembeni kabisa, pembezoni kabisa kabisa kama hivi unavyojiona. So hapa huyu client akisema anatumia jiko, basi anakuka control yake hii hapa. Hii hood iko pale, lakini control yake iko hapa. Unavyoiona hapa, control iko hapa. Bado huyu client akisema hizi socket zake mbili, ana microwave amehifadhi mle ndani, hataki mkono hawezi kuingia kule ndani, basi anaweza kawasha hapa, pata umeme wake vizuri kabisa. Kipimo nacho vile vile, unaona kabisa kipimo kiko standard, tunakutafutia urefu wake ambao huko kipimo uko sahihi kabisa. Hakuna kilichofanyika hapa ujanja ujanja, kimefanyika kitu ambacho kimekwenda shule, kitu ambacho kimenyooka. Unaiona hii hapa 145 net ipo hapa. Kwa hiyo katika 145 anaweza akatafuta hizo 10 akaua kabakia 135 baada ya kuweka tiles na kuweka rafu floor, na box yetu kabakia kwenye muonekano mzuri. So ukiangalia na kipimo chetu cha vertical na horizontal utaona kabisa Nayo ina muonekano ule ule. Umeona box hii hapa. Umeona pimamaji iko on point, haina kuyumba yumba. Ukiangalia kipimo chini huku kiko vizuri kabisa. Na tukiangalia na vertical nayo vile vile box yetu umeona box iko vizuri kabisa. Iko vizuri kabisa. Haijapinda, haijafanya vipi. So hili ni jiko unaliona. Hii hapa ni store yake. Hii ni store, switch yake kuingilia, na pale ana socket yake. Akisema anakuwa na friji ambayo anakuhifadhia vitu kama nafasi ni ndogo, basi anaweza akatumia nani, akatumia hiyo socket huko ndani kuweka friji. So tunatoka jikoni tunakwenda kwenye main. So hii main switch unavyoiona hapa ni ya 4 ways. Main switch ya 4 ways kutokana na circuit yake ni simple tu, hana mambo mengi. Na kila unit hapa tumeweka main switch yake kwamba huyu atakuwa na main switch yake, atakuwa na loop yake, huyu hapa. Na main switch ndio hiyo unavyoiona hapa. Hii ni two way ya kuingilia, mtu akitoka taa inawaka, akisema lazima anakuja zake kulala huku bila kusumbua, bila nini. Main switch hiyo hapa, kutokana na urefu hapa nao ni changamoto kuipata nani kipimo chake, lakini inaeleweka. Unaweza kupata tu kipimo cha juu hapo horizontal, unaona imekaa vizuri kabisa. Vertical unaweza tukaitafutia chini tukaiona hapa vertical hiyo hapo, unaiona kabisa box nimeitafutia vertical chini na imeweka pima maji yangu vizuri kabisa na nimeipata vizuri. Umeona kabisa hii kazi imefanywa nasi ikiwa na muonekano mzuri. Kipimo kwenye main switch ilitoa ni 200, tumetoa 200. So tunatafuta 200, tunatafuta kiuno hapa kuipata 200, 200 hii hapa. Tunatafuta 200, 200 centimeters. Hii hapa 200, 200 ile pale, 200 ipo hiyo hapo, 200 ile pale, ile pale, kipimo 200 kabisa on top, haijazidi wala haijapungua. So kwa kipimo cha 200 akitoa alafu floor na nini anaweza akatoa 10 kabakia 100, 190, mtu anaweza kuzima na kuwasha bila shida yoyote, na watoto wanaweza wasiifikie. Sawa, tunatoka hapo tunaingia, hii ni chumba ambacho ni self. Hii ni self unavyoiona hapo, hii ni sehemu yake. Akisema ana ka meza chake hapo, basi atakuwa na socket yake na ile socket kwa ajili ya kuchajia simu. Hii ni sehemu ya kuchajia simu na hii ni sehemu ya bed switch. Unavyoona akiwasha taa yake pale mlangoni, anakuja anazimia hapa, na kipimo kama unavyokiona unaweza kujiridhisha kipimo chetu hiki hapa. Unaona boxi imenyooka, yaani boxi haina kupinda pinda, imenyooka kabisa. Na tukiangalia vertical pia the same, kipimo kiko on top. Ukiangalia na hii pia the same, kipimo kiko on top. Na hivi bed switch tumetoa sentimita 110 kutoka kwenye last floor, kwanza kutoka kwenye floor unavyoona hapa 110, 110, hii hapa ipo 110 vizuri kabisa. So umeona kazi kwa ndani ilivyo. Ile pale juu unapoiona moja ni taa. Hiki chumba kina taa moja, hiki ni taa moja kwa ajili ya hapa. Haya, tunatoka chumbani tunakwenda nje, tunaangalia tulichokifanya nje. Huku hii unit unavyoiona na unit ile pale zote the same. Kwa hiyo unachokiona hapa ndo kipo kwenye unit ile ya kule, na kazi yetu kama unavyoiona ikiwa na muonekano mzuri kabisa na mvuto pia, So naweza tukatoka hapa tukaangalia taa zetu za nje. Hii taa umeona kila unit ana taa yake, huyu ana taa yake ile pale na ile pale ana taa yake pale. Unaziona taa jinsi zilivyokaa. Tunakuja hapa, hiki ni choo na bafu yake kwa hii unit ya nje, na hii ni store. Unaona kabisa ikiwa na muonekano mzuri kabisa. So tunakwenda nyuma kuangalia nini tulichokifanya kwenye hatua ya mwisho kabisa, ambapo huku utajionea hizi ni taa, hiyo ni taa ya unit hii hapa moja. Tunakuja tunamalizia Huku nje kabisa. So ukiangalia kwa mbali unaona kabisa kuna box hizi unaziona zinapendeza kabisa zikiwa na mvuto. So hizi box tutazitumia, hizi box tunazitumia kwa ajili ya kugawa umeme kwenye fence, kuwa na earth ground ya hii nyumba. Hii earth ground ya hii nyumba, basi tutatumia hizi box. Kwa hiyo hii box ni waterproof box, kazi yake yenyewe ni kupokea umeme kila upande. So tumeziweka hizi sasa, tunaziona kwamba hizi tuna familia tatu, kuna hii hapa, kuna ile pale, nyingine iko kwa nyuma. So ukiangalia hii box nayo pia vile vile, ukiangalia nayo imeangalia imezingatiwa vipimo, unaona kabisa horizontal iko on top, haijapinda hata nukta. Umeona imekaa vizuri kabisa. Ukienda vertical nayo ipo, umeona imenyooka kabisa bila shida yoyote, imekaa vizuri kabisa. Na unaona tuna bomba mbili hapa, bomba moja inaweza kutumia kwa ajili ya earth, bomba nyingine kwa ajili ya kupeleka umeme kule. So ataangalia mwenyewe kwamba yupi amwambie atumie, alete fence, umeme wa fence na nini. So box ya pili nayo ni ile pale unavyoiona hapa, ikiwa na muonekano. Hii ni box ya pili nayo muonekano ni ule ule, hii hapa na ile pale. Na box ya tatu iko huku nyuma, ambapo zote kwamba kila mmoja hapa atakuwa na earth yake, atakuwa na mita yake. Kwa hiyo hakuna mtu anaishia kitu chochote na mwenzake. So unajionea box ya mwisho ya tatu ni hii hapa. Hayo pia vipimo ni vile vile vimezingatiwa, hakuna kipimo ambacho kimezidi. Unaona kipimo kiko on top. Unaona kija na hapa tena box imenyooka, iko vizuri kabisa, wala hakuna kupinda pinda. Umeona kabisa iko vizuri. So hii ni kazi ambayo imefanywa nasi FAABI Electrical Service Provider Ltd, wataalamu wa mifumo ya umeme majumbani. So hata wewe kwako inawezekana kufanyiwa kazi safi kama hii, vipimo vilivyonyooka. Tupe nafasi ufanye kazi nasi, usichoke, usiharibiwe mifumo ya umeme. Mifumo ya umeme unafanya mara moja tu, ukija kuharibiwa basi nyumba yako hata mwenyewe kuitamani uitamani. So karibu sana FAABI Electrical Service Provider Ltd, wataalamu wa mifumo ya umeme majumbani na ulinzi wake. Asanteni.